Hivi hii miti sasa hivi imekuwa kweli kweli, inabidi tuikate hii miti maana naona ishakuwa mtihani sasa hivi.
Sasa wewe shehe, miba hii unaishika shika shehe wangu, nataka kujichoma hii miti, inabidi unakuwa na mkasi ule, eh?
Mkasi wapi? Hii unakata tu, hamna haja ya mkasi.
Utajichoma sasa, shida.
Ustadhi, achana wewe bwana, haukosi mambo. Yaani wewe umekuja hapa itakuwa una jambo. Haya, nieleze shehe wangu.
Shehe bwana, mimi na swali. Mwezi mtukufu inabidi tunawauliza kidogo mawalimu wetu nyinyi. Kwa hiyo bwana, nikasema sio mbaya nikuulize swali mwezi huu mtukufu.
Naam shehe.
Kwa hiyo nikasema kidogo nikuswalike swali. Bwana, wahenga wanasema mtoto akililia uwembe mwache
ajikate.
Sasa hapo shehe wangu kwenye mwache ajikate. Mimi bwana, mtoto wangu akitofauti wa pekee kabisa. Kanishangaza kwa sababu kawaida wahenga kama walivyosema, mtoto akililia uwembe mwache afanyeje? Ajikate. Lakini mtoto wangu mimi shehe, alichonichanganya mtoto wangu mimi kalilia kondomu, ni mwache afanyaje?
Eh bana, na mwezi mtukufu wote unakuja hapa unaniambia habari za kijinga hizo.
Sasa mtoto wangu kalilia mimi mtoto wangu mimi kalilia.
Aujourd'hui aussi, c'est